Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na uongozi wa wafanyakazi wa KCB Bank, ninayo furaha kuja mbele yenu siku hii ya leo katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa huduma za bima za KCB, yani Bancassurance. Sisi KCB Bank tuna shauku kubwa sana ya kutoa huduma za bima moja kwa moja kwa sababu tunaamini huduma hizi zina mchango mkubwa sana katika maisha ya Watanzania na pia zinachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la pato la taifa. Kwa kawaida unaweza kukata bima kwa kutumia pesa yako, yani cash. Lakini KCB tunatoa pia fursa kwa wateja wale ambao wanaweza kuja kwenye benki yetu tukawapatia mikopo kwa ajili ya wao kukata bima zao. Na mikopo hii ni ya muda mrefu, kwa hiyo unakopa alafu unalipa kidogo kidogo kwa miezi 10, ikiisha una renew tena. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wale ambao wanataka kukata bima zao, lakini ile kiwango cha premium ni kikubwa. Kwa hiyo kutoa hela nyingi kwa mara moja ni ngumu. Kwa hiyo KCB inakukaribisha sasa, njoo KCB kwenye matawi yetu yote ambayo yako hapa Dar es Salaam na nje ya mikoa huko, waelezee, utapata bima ambayo unaipata kwa mkopo, unalipa kidogo kidogo, unakuwa sawa kwenye biashara yako. Pia ikumbuke kwamba TIRA chini ya serikali ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Afya na Mipango imeweka mikakati madhubuti ya kuongeza uchangiaji sekta ya bima katika uchumi wa taifa, kwani mpaka sasa sekta ya bima hapa nchini inachangia takriban asilimia 0.57 ya uchumi wa taifa letu. Hivyo basi, sisi KCB ni jukumu letu kuhakikisha huduma hii inawafikia walengwa kwa wakati na kwa kiwango hitajika ili kuunga mkono serikali na kubariki jitihada zote ambazo zinachukuliwa kukuza uchumi wa nchi yetu. Kama tulivyoelewa au tunavyoelewa, ajali au majanga havina taarifa kwamba ni muda gani au siku gani vinakuja, na haiwezi kutabirika kwamba vitakuta ukiwa na hali gani. Hivyo ni muhimu kujipanga mapema na namna ya kuvikabili kabla havijakutokea. Pia bima ni muhimu sana katika kulinda thamani zetu. Majanga kama ajali za barabarani, moto, vifo na mengineyo yanaweza kupatiwa suluhisho na kinga ya uhakika mbele ya pale yanapokupata au yanapotokea. Mwisho kabisa, nitoe wito kwa wafanyakazi na wadau wote wa bima kuunga mkono jitihada zetu za dhati zilizofanywa na zinaendelea kufanywa na benki yetu ya KCB ili kuongeza uelewa na upatikanaji rahisi wa bima kwa Watanzania, kwani sote tunakubaliana bima ni muhimu na ina umuhimu mkubwa kwetu.
KCB tunasema tamba na bima. Tamba na bima kwenye vitu vingine ambavyo vinakuhusu sana katika maisha yako. Of course katika corporate world unakuta kwamba watu wanainsure biashara zao, lakini kwa wale ambao wanafanya biashara za kawaida wengi wao hawainshui, na ikitokea kitu inakuwa ni shida sana. KCB Bank tunakukumbusha hilo. Pamela ataongea vizuri kuhusiana na hizi product zetu, lakini kitu kingine cha msingi ambacho ningependa kutoka nacho ni bima. Insure nyumba yako, kata bima ya nyumba yako. Hivi vingine watu tunakata, lakini kata bima ya nyumba yako. Kitu chochote kile kinaweza katokea na kitokea italeta shida. KCB tunasogeza hizi huduma kwenu kupitia benki, na ukipitia benki kuna vitu vingi vizuri ambavyo vitapatikana.
Dhumuni la siku ya leo ambalo ni kubwa kabisa ambalo limetuleta hapa wote ni kuzindua rasmi KCB Bima au kwa jina lingine KCB Bancassurance. KCB Bima ni huduma ya bima ambayo tunaitoa sisi KCB kupitia matawi yote ya benki, na hii bima ni bima za aina mbalimbali. Kama mnavyojua, kuna bima za maisha, kuna bima za afya, kuna bima za vyombo vya moto ambao ni magari, kuna bima za nyumba, kuna bima pia za mikopo. Kwa hiyo huduma hii itatolewa kwa wote ambao watatembelea matawi yetu, na pia tutaweza kutoa huduma ya training tukitembelea kokote pale kuhamasisha bima kwa watu wote. Na Pia KCB Bima imebobea pia kutoa mikopo ya bima ambayo ni ya maana sana, ambayo inasaidia biashara, inamsaidia mtu binafsi, inasaidia pia taasisi. Sisi tuna uwezo, ukija ukitutembelea kama benki, tutakupa mkopo wa bima ambao utaweza kulipa pole pole kwa muda wa miezi 10 na kwa riba nafuu. Kwa hiyo tunahamasisha kila mmoja wetu aweze kukata bima. Bima zipo, tutembelee, tutakupa ushauri mahususi, ushauri kamili na uaminifu pia.
KCB Sahl Banking ni idara maalum ya benki ya KCB iliyoanzishwa 2008 kwa minajili ya kuwa wa kwanza kutoa huduma za kibenki ambazo zinafuata misingi ya sheria ya dini ya Kiislamu ambazo zinalenga wananchi wote bila kujali dini na kuongeza ushirikishaji wa kifedha, yani tunamaanisha financial inclusion. Kwa hiyo sambamba na kufanya uzinduzi rasmi wa huduma za bima za benki ya KCB Bancassurance, tunapenda pia kuwakumbusha wateja wetu kuhusu uwepo wa huduma za bima zinazofuata misingi ya sheria ijulikanayo kama Takaful baada ya kuzinduliwa kwa miongozo mipya ya bima 2022 kutoka kwa Tanzania Insurance Regulatory Authority, yani TIRA, mwezi uliopita. Kwa hiyo sisi kama KCB kupitia huduma zetu za KCB Sahl Banking pamoja na kitengo cha bima cha KCB Bancassurance tuko tayari kufanya kazi na taasisi zitakazojisajili kutoa huduma za Takaful kwa namna mbalimbali. Nimesikia taasisi mbalimbali zikitajwa hapa leo na tunawakaribisha wote mkiwa mnaingia kwenye bima ya Kiislamu ya Takaful. Kwa sasa tumefarijika sana kwamba mwanga umefunguka kwa kuwezesha wateja wetu kupata huduma hizi za bima ambazo zitafuata misingi ya sheria ya Kiislamu, yani Takaful.
Kuwapongeza sana KCB kwa hii milestone, kwa sababu ni hatua muhimu sana kufikia siku kama hii ya leo ya kuanza na bancassurance ambao ni kulaunch bima katika matawi yote ya KCB. Hii ni hatua muhimu sana kwa sababu tunajua kwamba banking industry sasa hizi imesha change. Ile traditional banking ambapo bank unaenda kuweka tu hela na kuziacha huko imeshapitwa na wakati. Sasa hivi ni kwamba banking is a one stop shop. Unaenda utapata utaalamu wa jinsi ya kuinvest, jinsi ya kusave hela zako, kulipa bili, kupata huduma za kibima na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hichi kitu ni muhimu na ni hatua muhimu sana kwamba KCB nao imejoin kwamba sasa hivi insurance zote za general life zote zitaweza kupatikana katika matawi yote ya KCB. Kwa hiyo tunawapongeza sana, na kwa mpango huo tunajua sasa ina maana customer wote wanaweza wakaenda wa KCB wakapata huduma zao. Najua ni wachukue tu kidogo nyuma kwamba labda hapo before ambapo KCB walikuwa hawajaanza bancassurance, ni rahisi sana kwa mteja ambaye alikuwa ni wa KCB kwenda kwenye banki nyingine na kuuziwa bima kule, na mwisho inamaanisha atahama. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi hii inaenda kusaidia KCB kuendelea kuwahudumia customer wao na customer kuendelea kubakia na KCB bila kuhamahama. Na kingine zaidi, ningependa kusisitiza kwamba kuna mpango wa bima za maisha. Najua bima za maisha ni tofauti na hizi bima nyingine zozote. Kwanza kwa mfano, tunasema kwamba ukichukua gari na mtoto unayempenda zaidi, nikiuliza tu hapa unampenda zaidi nani? I'm sure wote tunasema napenda mtoto, si ndio? Lakini umeinsure nini? Kitu gani umekikatia bima? Wote hapa magari yetu tumekatia bima. Sasa huyu mtoto tunampenda kweli? Sasa hapo ndo pa kujiuliza. Sasa kwa mpango huu KCB tunaweza tukawapenda watoto wetu kweli, tukawakatia bima za maisha. Na unajua ukikata bima ya maisha, bima ya maisha inaanzia miaka 5 na kuendelea. Kwa maana hiyo, ukiwa umenunua bima ya maisha kwa ajili ya mtoto wako, labda sema na KCB, KCB yule mteja ni wa kwao kwa miaka 5 na 10 inayoendelea.
First of all, I thank the KCB family, headed by Mr. Juma and Pamela and all their colleagues for giving us this opportunity to be here, to be part of you on this milestone day. I congratulate them for Achieving this milestone in starting bancassurance in an official way. Otherwise, I know that they have been in this business for quite some time. Today is the day when it is being formalized. I know, and we all know, that insurance is an enabler for bank to give credit, and we in some way are substitute to collateral for them to give credit easily. And we also thank the banking setup for being insurers' distribution arm throughout the country. But for banks like KCB, we would not be able to visualize the dream of the country in enhancing the penetration of insurance.
Coming times, we'll definitely see a lot of digital insurances, which I believe the banks will be ideally placed to improve the penetration. So this is a great day for KCB. Once again, I congratulate your team. This is a journey we start together, and I'm sure that whatever the milestones which have been kept before us by the government, the expectations of the people of Tanzania on us, we will exceed that.